Wazazi wa shule ya Majoreni eneo la Lungalunga kaunti ya Kwale wametaka mwalimu mkuu wa shule hiyo kuhamishwa baada ya kuruhusu wanafunzi kubebwa na lori wakisafiri kwenda michezoni. Lori hilo lilipata ajali wakati wanafunzi hao wakirudi kutoka kwenye michezo hiyo iliyofanyika katika shule ya Kidimu huko Kwale.
Tunampata mvulana huyu akiwa amelala nyumbani kwao asiweze kuinuka baada ya kuumia mgongo, kiuno na kifua kwenye ajali iliyohusisha lori walilokuwa wanasafiria wanafunzi wa shule ya Majoreni siku ya Ijumaa. Mwanafunzi huyu wa gredi ya 8 mwenye talanta ya kucheza kandanda alikuwa miongoni mwa wengine 95 waliokuwa kwenye lori hilo lililoanguka na kuwajeruhi wakitoka Kidimu kuelekea kwao eneo la Majoreni.
Tulishikiwa fimbo na kupigwa. Tulivyopigwa tukasobudi ubidi, tukabidi si tudande. Tulivyodanda tukamwambia teacher chuma za vunjika, tukamwambia dandeni hivyo hivyo kwa juu, maana huko ndani mko wengi. Tukabidi si wengine tudande juu ya vyuma. Tulivyodanda juu ya vyuma tukaenda paka njiani, gari kata kona, ikawa si tuko wengi, tukalaliana ubavu mmoja. Tulaliana ubavu mmoja, ikapenduka ile gari. Tulivyopenduka wengine wakakatika katika.
Nasikitika sana mimi. Hata kuangalia wale walimu mimi sasa siwezi. Maana mtoto wangu alimchukua mzima, amemrudisha mgonjwa. Tena mgonjwa hata siwezi mpaka niite majirani wanisaidie kubeba mtoto wangu. Hilo lanitia uchungu.
Inaarifiwa kuwa lori hilo lilikuwa limebeba kupita kiasi na kufanya wanafunzi wengine kuning'inia kwenye mabamba. Ajali hiyo ikiacha kijiji kizima na maswali mengi bila majibu.
Gari ilikuwa isha overload, lakini driver akasema yeye akienda hawezi rudi tena, inabidi watu wote wadande. Ukibaki kama una pesa yako utakuja, na kama hauna basi utabaki.
Sio haki kubebwa na roli, sio sawa, sababu walilipa na walikuwa ni watoto wengi. Alafu baada ile trip ya mwisho waliambiwa kwamba pandeni nyote, na walikuwa ni wengi sana.
Wazazi wakifika shuleni hapa kutaka majibu ya ni kwa nini shule iruhusu wanafunzi kubebwa na lori la mizigo.
Mimi nimehisi vibaya kwa sababu tulivyochangishwa pesa kwa kila mzazi 100 100, tulitegemea walimu hata kama watatumia gari hii box board, lakini ingekuwa kwamba wangepeleka vile vile ilivyokuwa. Trip ya kwanza wakaleta, trip ya pili wakaleta, trip ya tatu wakaleta.
Tulisikia vibaya kwa sababu tunaitishwa pesa, lakini ubora wa ile pesa hatuuoni. Tungetarajia hata kama ni Nissan basi zile za private, kuna private unatumia Nissan lakini ziko na rangi ya shule, wangezitumia hizo na kusafirisha wale watoto.
Mwalimu mkuu akitetewa na katibu wa chama cha walimu KNUT eneo la Msambweni Bashir Kilalo aliyesema kulikuwa na uhaba wa mabasi eneo hilo wakati wa shughuli hizo.
Mimi nilihoji mwalimu mkuu akaniambia kulikuwa na crisis ya magari hiyo siku, kwa sababu as tulikuwa kwa michezo huku mabasi yote yalikuwa Kilifi, Mtwapa, yakiwa wamepeleka wanafunzi kule kwa music festival, na mwalimu alikuwa amefanya mpango na basi lije likachelewa, na wanafunzi wanangojewa kule, kabla tumie alternative nyingine, ingawaje yeye wakati huo hata hakuweko, lakini waliokuweko walitumia hiyo alternative. Tunajua kwamba ni kitu ambacho si kizuri.
Wazazi wameafikiana kuondolewa kwa mwalimu mkuu na kuvunjwa kwa bodi ya usimamizi wa shule hiyo.
Baada ya wiki 2 hao walimu wahamishwe kwa usalama wao na wazazi pia, na kupunguza ile tension ya wazazi wa Majoreni. Na immediately baada ya walimu kutolewa after 2 weeks, immediately watuletee head teacher mpya after 2 weeks.
Lawrence.